Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi.
Kwa sababu rais wenu anawapenda, zile sasa zimeongezwa zitakuwa mara mbili yake. Kama ulikuwa unalipwa hela kwa ajili ya mtoto aende shule, mtoto yule akakoma kwenda shule, ile hela hautalipwa, utakatwa tu. Lakini ninaomba pia jambo lingine zuri, wale wenye nguvu za kufanya kazi tumesema wakafanye kazi, na tutakuwa tunawapa kipaumbele wao katika ile miradi yetu, ndio watakuwa wanalipwa sasa kutokana na mradi wetu huu wa TASAF kulingana na kazi wanayofanya, na kuonyesha kwamba kipenzi chenu, rais wenu anayewajali amekubali mpango huu uendelee. Yeye mwenyewe atazindua mpango huu.
Mimi kama mimi kwa kweli ninayo furaha na ninashukuru sana kwa mradi huu. Ninamshukuru sana rais wetu kwa kutukumbuka. Mimi kwa kweli huu mradi umenisaidia kwa kusomesha watoto, wamekuwa wakisoma kama watoto wengine. Ninashukuru sana, ninasema Mungu ambariki, endelee kumpa hekima na ufahamu jinsi ya kutusaidia.
Sasa hivi na hali yangu sikuwaga hivi, lakini ndio hivyo mtihani ya mambo ya Mungu haya. Lakini nimeshukuru na sasa hivi nimeshajenga, nimeshaendelea kuwasomesha watoto mpaka hatua hii, na ninazungusha ile fenzi miti na mmepanda mapapai karibuni.
Maisha yangu yalikuwa mabaya, nilikuwa nakaa nyumba ya tembe. Sasa hivi mradi wa TASAF umetoka, alafu nikaona nikaandikwa, alafu nikapewa hela na nikajenga na nikanunua mbuzi na nikanunua kuku na ng'ombe moja. Nimeshukuru sana TASAF endelee. Nashukuru. Namshukuru Rais jamani. Mungu amweke mahali pema.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini.